So as we prepare to welcome in the preacher of today, I just want us to sing one song. It's a very simple song. It's a very deep worship song, in that if you believe in this song, everything is going to be fine with you. We were here on Friday for the Kesha, and all we had was to believe in God. And we believed in this God, and God helped us so much. There's something we defined during that night. Hailing is the art of worship. When you say, I hail you, it's like just telling somebody, chukua utukufu wote. It's just like telling someone, you don't worship any other person. You don't worship money. You don't worship items. You don't worship jewelry. You worship only God. So I just want us to tell God, we hail you, we worship you, Most High. It's a very simple song that all of us can crack it within 2 minutes. And as we prepare to listen to the preachings, it's going to be a different day. It's not going to be like this, the other days that maybe you've been ministered to and you live out of this, you go out of this place and blessed. This day is going to be a very different day. So we just want to tell God, we hail you, we worship you. We hail you, Most High. Father, we glorify your name. You Most High, we hail you, we worship you, we hail you, Most High. We hail you, we worship you, we hail you, Most High. Sing, we hail you,
With me in the book of Matthew chapter number 27 verses number 46 up to number 55. Alafu nitasoma tu laini kidogo. Nitasoma laini ya 64 up to number 62 and 64. Niongezee tu small volume kidogo kwa hii microphone, nipe sauti kiasi tu. Kutoka chini, kutoka chini. Chini tu kidogo. Hiyo. Asante, asante, asante. Sawa, asante. Matthew chapter number 27 verses number 45 up to number 55. Alafu nitakuwa nasoma 62 then up to number 64, the same chapter. And now from the sixth hour was the darkness all over the land unto the ninth hour. And about ninth hour Jesus cried with a louder voice, saying, Eli, Eli, sabachthani. And that is to say, my God, my God, why hast thou forsaken me? And some of the men stood there when they heard that, saying, this man called Elijah. And straightway one of them ran and took a sponge and filled it with vinegar and put it onto the lid and gave him to drink. And the rest said, let's see whether Elijah will come and save him. Number 50. And Jesus, when he had cried again with a louder voice, looked up and goes. And behold, the veil of the temple was rent into the twain from the top to the bottom, and the earth did quake, and the rock rent. And the graves were opened, and many bodies of the saints which slept arose and came out of the graves after his resurrection, and went into the holy city and appeared unto many. And now when the centurion and they that were with them watching Jesus saw earthquake and those things that had happened, they feared greatly, saying, truly this was the Son of God. And the many women were there behold a part of which followed Jesus to Galilee, ministering unto him. Mstari wa 62 inasema, now the next day that followed the day of preparation, the chief priest and the Pharisees came together unto Pilate, saying, Sir, we remember that he deceived, said, while he was yet alive, after 3 days I will rise again. Command therefore that the soldiers be made sure until the third day, lest his disciples come by night and steal him away, saying unto the people, he is arisen from the dead. So last error shall I be worse than the past. And Pilate said unto them, you have watched your way, make it as surely as you can. So they went and made the circle, the soldiers, sealing the stones and safeguarding a watch. Can we bow our head down as we believe our Master with the word of prayer? Father, Lord, we thank you this afternoon because of your word. We know our Master. You have the word to speak unto the lives of your people that will bring life unto their lives. Thank you, Jehovah God, because tonight you are going to use me just as a pastor to pass your message unto your children. How, Lord, I pray today is that Jehovah God, you are going to give me a new revelation, a new power, a new authority. That Jesus, as I spoke your word, your word is going to transform them. It's going to lead them. Father, thank you. Thank you because of your mercy. Thank you because of your favor. Thank you because you love us. Thank you because you are our master.
Yesu, asante Mtakatifu. Naomba Baba nikinyenyekea, Bwana unene, usikike, uonekane, bali Baba uwe wa baraka. Asante Yesu, na ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Mtu aseme amen. Yerusalemu, Yesu aliomba, Baba, mapenzi yako yatimizwe kwa ajili yangu na ajili yako. Baba kampa nguvu mpya. Nawe nduguye, omba, omba,
Utafute uso wa Bwana, aombaye kwa siri atakujibu kwa wazi.
ndugu yangu,
Omba, omba, utafute uso wa Bwana, aombaye kwa siri atakujibu kwa wazi.
kaka yangu, Kama simba wa Yuda waliyemdhihakia Mafarisayo na Masadukayo, walimu wa sheria, wakajawa na kishangao. Mahali pao patakatifu pamefunuliwa. Maandiko inasema na lile jiwe nzito likaanza kupasuka apisa by apiece. Mwamba ukapasuka. Simba wa Yuda akinguruma, miamba inapasuka. Simba wa Yuda akinguruma, pasia ambazo zimezuia maisha yako zinapasuka. Mpe Bwana Yesu sadaka nzuri ya makofi. Haleluya, haleluya, haleluya. Wakati walimu wa sheria na Mafarisayo waliona kile kimetendeka, Biblia inasema wakaenda mbele ya Pilato wakamuombe ruhusa. Hadi mfalme, tunaomba kuna mtu alikuwa anadanganya watu, utupe askari wale sharpshooters, hadi wakasimamie kaburi, wakasimamie kwa msalaba. Herode akasikiza, alafu make the matter worse, wakamwambia huyu mtu, kuna siku tulisikia akisema ya kwamba baada ya siku tatu atahubiri nchini Galilaya. The gospel of Jesus Christ is unstoppable. Ay, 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 ay. Walijaribu kuzuia mipango ya Mungu, lakini Mungu akajua baada ya siku tatu ripoti iliyoandikwa katika kitabu cha Isaia inaenda kutimia ya kwamba mwana wa Mungu atazaliwa. Baada ya kuzaliwa atateswa, baada ya mateso siku ya tatu kuuawa. Let me preach the gospel. It is God who has granted me the power to preach. Wacha nihubiri Injili. Maandiko inasema wakaambiwa, enendeni mukafanye jinsi mnataka. Nani mnapangia jana?
Yes.
Nani mnapangia jana? Nyinyi mnaelewa mfalme na Yesu ni nani? Yesu ndio tunamuita mfalme wa wafalme. Hata kama mfalme ametoa hoda, kuna hoda inatoka mbinguni inayosema wakilinda
Oh yes.
ni kazi bure.
Hallelujah.
Maandiko inasema waliporudi, hii nashukuru Mungu, nashukuru Mungu hati ya kwamba waliyekuwa wamekufa na Yesu wakachomolewa kwa makaburi, wakaandamana wakitangaza Injili. Hata wangeokoka tafadhali, maana already wameona ishara, waliyekufa wamefufuliwa na wanatangaza Yesu ni Bwana. Wacha nikuambie mchana wa leo, ishara peke yake ilikuwa inatosha, wakapata kujua huyu ni mfalme wa wafalme. Oh. Wakatoka. Yaani kuna certain revelation hapa napata ya kwamba kabla Yesu hajashughulika na mambo yake, kitu cha kwanza atatenda ni kushughulikia na maisha yako. Mambo yaliyokufa atayafufua mwanzo.
Iliyezuia maisha yako anairarua, na mwamba uliowekwa anauvunja vunja.
Yes.
Mpe Bwana Yesu sadaka nzuri ya Mungu.
Hallelujah.
Hebu uliza jirani yako na pili mwambie wewe.
Hayayaya, muulize uko sawa, muulize uko sawa.
Hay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 
Jesus say yes.
Nobody can say no.
When Jesus say yes, nobody.
Nobody can say no.
When Jesus say yes, nobody.
When Jesus say yes, nobody can say no.
When Jesus say yes, nobody can say no.
When Jesus say yes, nobody can say no.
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 Yaani kuna kitu hapa sielewi. Maandiko haituelezei ya kwamba waliofufuliwa walienda kuhubiri pande gani na walipoteanga haji na waliendanga. Lakini one thing I know, baada ya Mungu kutenda miujiza katika maisha yako, ile barabara utapita itakuwa ushuhuda wa sasa.
Amen.
Wakele hapa hivi. Wacha niongee Kikamba kutoka kule Ukambani. United States of Ukambani. Kule. Raia mino kuadhima. Nobody who can tunya your blessing. Mpe Bwana Yesu sadaka nzuri ya makofi. Waluya wanauliza huyu mtu ameanza kuongea lugha gani? Haleluya. Mungu akiamua, haya hata wafanye nini? Unajua kuna kitu moja hapo inanifurahisha nikimaliza nchi. Maandiko inasema wakati Yesu aliwekwa ndani ya kaburi, Biblia inasema wakaweka mbato askari hapa.
Yes.
Lakini baada ya siku tatu, kama jinsi nabii Isaya alitabiri, Yesu alikuwa amechomoka ndani ya kaburi. Na leo tunatangaza ya kwamba Yesu yuko hai. Salimia jirani yako, mwambie mpaipai, mwambie Yesu yuko hai. Mupe high nzuri. Huyu sio adui, huyu ni rafiki. Na on the other side atabeba karumanzi. Yesu yu hai. Yesu yu hai. Naomba tusimame na miguu yetu miwili. Injili imeisha leo. Let us stand in our two. Hulakadash. Rukachakaya. Umepokea baraka. This is a great day. Let me prophesy to you. This is a great day. Our Master Jesus amepokea kikombe cha ushindi. Haya. It is simple to say in your life today uko na ushindi mikononi. Mpe Bwana Yesu makofi mazuri. Umekamata baraka zako, umekamata neema yako, uko na baraka tele. Oh. Nani kama wewe Bwana?
Raised here.
Yes, in Jesus' name.
Mungu wa mbinguni, unaotazama mioyo za wateule wako, naomba leo Bwana utazame watoto hawa, kila mmoja pamoja na hitaji lake. Baba, ukapata kutembea katika sehemu ya maisha yake na ukapata kuponya maisha yake.
Yes, Lord. Oh, yes, Lord.
Mfalme Yesu, pale kwa msalaba umetangaza imeisha.
Oh, yes.
Nami mchana wa leo, ikiwa Jumapili yako ya kufufuka, natangaza yameisha katika maisha ya watoto wako. Mapito yameisha, mambo yote mabaya yameisha.
Yes, in Jesus' name. Yes, Lord.
Baba, asante, asante Mungu, hawa watoto wako utawabariki, wakitoka hapa utawabariki, nyumbani Bwana utawabariki, kazini kwao utawabariki, kila mahali watakanyaga utawabariki, wafungulie milango, milango ya pesa, milango ya amani, milango ya baraka.
Yes, in Jesus' name. Yes, Lord. Yes, Lord.
Mungu, utukufu wako uwe juu ya maisha yao, wafunike na utukufu wako, baraka zako ziandamane na wao. Asante Yesu, asante Mtakatifu, na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Can we appreciate God with a good? Tumepata ushindi. Hallelujah. And now we want to go to another area of giving.